Asante sana Baba Krisogoni na classmate wangu, waumini wenzangu. Kwanza nianze na mapadre, watawa na waumini wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kwa jina anaitwa Naibu Kamishna wa Polisi David Misime, ni msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii fursa ya kushiriki kwenye misa ya shukrani na ndugu yetu, padri wetu Krisogoni Bustani Maranda. Kipekee namshukuru sana Mungu kwa sababu nilibahatika kuwa naye seminari toka kidato cha kwanza hadi cha sita, lakini kwa vile maandiko yamesema kwamba waitwao ni wengi, lakini wanaochaguliwa ni wachache, sogea kwenye altare ya Bwana. Yeye akasogea kwenye altare ya Bwana, mimi Mungu akanielekeza niende nikafanye utume wangu kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo waumini wenzangu, mimi nafanya utume wangu kwenye jeshi la polisi, na kama wakuu walivyompangia Baba Krisogoni parokia ya Udom, mimi parokia yangu walionipangia ni usemaji wa jeshi la polisi. Na naamini kwa nguvu za Mungu basi naendelea kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu alituleta hapa duniani. Huyu baba, ingawaje sio vizuri sana kuyasema, wakati tukiwa seminari alianza kuonyesha kwamba kweli yeye atafika kwenye altare ya Bwana. Najua wakati ule wa utundu utundu tunakuwa form 2. Najua ile miaka ile. Wakati sisi tunaenda usiku shambani kuiba mahindi na kuchoma, yeye alikuwa haendi. Alikuwa anatushangaa sana. Lakini wakati mwingine tulikuwa tunaiba parachichi, tunafukia, tunakula usiku, ingawaje tunaletewa mezani, yeye haendi. Kwa hiyo tukaanza kuona kwamba Mungu ameanza kutubagua, kwamba nyinyi mnaoiba mahindi hamwezi kusogea kwenye altare ya Bwana, mnaweza kuja kuchagua mkachafua kazi yangu. Kwa hiyo nendeni sehemu nyingine, lakini hawa kina Krisogoni basi watasogea kwenye altare yangu. Lakini nimshukuru Mungu zaidi, kati ya ambao tumesoma pamoja Kilema Seminari, wako mapadri wengine, sikumbuki idadi, lakini walibahatika kuwa wengi. Ni darasa ambalo nafikiri limetoa mapadri wengi tangu Kilema Seminari ianzishwe. Namshukuru Mungu kwa sababu mapadi wote, baadhi yao walishaadhimisha miaka 25, sikubahatika kwenda, lakini namshukuru Mungu kwamba walau kwa mara ya kwanza nimeshiriki kwenye misa ya shukrani ya miaka 25 ya Father Krisogoni. Nina furaha sana Mimi binafsi naendelea kumwombea na najua na tuendelea kutuombea sisi. Naomba tuendelee kumwombea. Ni kazi kubwa, ni kazi ngumu, ni kazi ambayo mnaona sasa hivi, waumini wenzangu, dunia inazidi kubadilika. Vitendo vya ukatili vinazidi kuongezeka kila kukicha. Tuwaombee hao mapadri waweze kuendelea kutufundisha. Lakini sisi, kwa sababu najua sitapata nafasi ya kukutana na umati tena kama huu na wasomi wa UDOM walioko humu, kwa hiyo nitumie nafasi. Hebu kila mmoja wetu tutafakari, tumekosea wapi? Tumejikwaa wapi? Kwa nini haya yanaendelea kutokea? Watoto wanafanyiwa vibaya, watoto wanajeruhiwa nafsi zao, lakini hata sisi wakubwa tunafanyiana ubaya. Ni kwa nini? Tutafakari, turudi nyuma, tumuombe Mungu atuongoze ili haya yasiendelee kutokea. Na kwa bahati mbaya, ndugu zangu, tumefika mahali tunaendelea kuendeleza ile dhambi ya wazazi wetu wa kwanza. Adamu alivyoulizwa umefanya nini, au alivyoulizwa mko wapi, badala ya kuomba msamaha wakaanza kujitetea. Na ndivyo tunavyofanya sasa. Badala ya kusema mimi mzazi au mlezi nimekosea, hebu nirudi nyuma niangalie malezi katika familia yangu yakoje, tunasema padre hajafanya kazi yake, mwalimu hajafanya kazi yake, serikali haijafanya kazi yake. Hatusemi mimi nimefanya nini ili haya yasitokee. Tukiweza kufanya hivyo, lakini pia tusambae, tueneze neno la Mungu ili watu liwaingie, wamjue Mungu, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu ili haya yapungue. Jamani, leo ni siku ya kusherehekea, nisije kuwa mhubiri kwa sababu wahubiri wapo waliosogea kwenye altare. Sisi tunatakiwa tuongee kidogo sana. Itoshe tu kusema tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya Father Chrysostom. Tuendelee kumwombea kama alivyosema, tuendelee kushikamana kama kanisa ili basi yale yanayotuelekeza Mwenyezi Mungu yaonekane kwa vitendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.